Tunafahamu kwamba ni wakati wa usajili ambapo vilabu mbalimbali vinafanya sajili za wachezaji ambao watakwenda kuiwakilisha timu husika katika msimu wa mashindano unaoanza, lakini pia baadhi ya timu tayari zimekwisha weka kambi, yani pre-season, kujiandaa na msimu unaokuja wa mashindano. Timu ya Mashujaa FC msimu huu imepanda baada ya kuishusha Mbeya City katika mashindano ama ile michezo ya playoff, na rasmi sasa Mashujaa tunakwenda kuwashuhudia katika msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nimemtafuta mwenyekiti wa Mashujaa Meja Mgaya ili aweze kutuambia yale yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo. Tumekwisha ona sajili mbalimbali, lakini pre-season wao wako wapi na wanategemea nini na kipi hasa watakwenda kukifanya msimu mpya wa mashindano Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi naitwa mtaalamu Jode Ziza Ali Shentembo, niite Jadu. Hii ni Mpenja TV, muda wote tunazungumza michezo na wadhamini wakuu ni Bob Park Latest Movies and Series, wauzaji wa series na movie kali wanapatikana Kinondoni, Dar es Salaam pamoja na Sinza madukani, Mwanza pia na Dodoma. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi, bila kuwasahau wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja hapa Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo ndani ya muda mfupi. Na katika laini ya simu hapa niko na mwenyekiti wa Mashujaa Meja Mgaya. Meja Mgaya, habari za kwako?
Habari salama bwana, habari za ofisini hapo.
Hapa Dar es Salaam ni kwema. Habari za Kigoma?
Kigoma tunaendelea vizuri bwana. Ndio, karibu.
Sawa sawa bwana, tumeanza kushuhudia baadhi ya sajili mkizifanya ndani ya kikosi cha Mashujaa FC, na mapema tu tulianza kuona usajili wa kocha mpya wa klabu hiyo ya Mashujaa Abdallah Bares ambaye ndiye wa kwanza kabisa, na baadaye tukaja kushuhudia kandarasi ya Adamu Adam pamoja na bwana mdogo kutoka Zanzibar Gamal Abdulnasir Asa. Tunataka kujua kwanza katika swala hili la usajili kuanzia kwa kocha mpya, utaratibu ulikuwaje na mchakato mzima wa kumpata kocha ulikuwa vipi?
Tuanze kwa upande wa kocha. Kocha sidhani kama kuna mtu amfahamu Abdalla Bares, ubora wake. Abdalla Bares kwa tumeangalia professional yake, anafanya kazi ni professional way. Amezunguka kwenye timu mbalimbali hapa na zote amefanya kazi kwa mafanikio. Kwa hiyo hicho ndio kimoja wapo ambacho tulikuwa tumekiangalia kwamba huyu tunaweza tukaenda naye tukaenda kupambana katika ligi kuu, maana sisi ni wageni kabisa katika ligi kuu hii.
Na watu wana mashaka zaidi na performance ambayo mlionyesha katika mechi za playoff, na tumeshaanza kushuhudia kandarasi mbili za wachezaji Adamu Adam, lakini pia Abdul Nasir Asa.
Ndio.
Tunaomba tueleze pia ubora, mliona nini hasa kwa wachezaji hawa wawili na mkaamua kuwachukua?
Sisi of course tunaangalia quality ya mchezaji. Yaani mchezaji kwa mfano wa Adamu Adamu. Hakuna semfahamu Adamu Adamu quality yake na timu alizopita kipi alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo sisi tuliangalia ubora, sisi tunaangalia ubora wa mchezaji ambaye anaweza kutusaidia sisi katika kupambana. Kwa sababu tunakwenda kupambana na falsafa yetu ile ile ya mapigo na mwendo. Kwa hiyo sisi tunakwenda tukiwa timu changa kabisa na kwenda tunakutana na masinia wetu ambao walitangulia katika ligi kuu. Tunakwenda kwa kuwaheshimu. Kwa hiyo tunakwenda ligi kuu kwa heshima zote, kwenda kupambana kadri itakavyokuwa. Ndio.
Ni msimu wenu wa kwanza wa mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ndio.
Tutegemee nini kutoka kwa Mashujaa?
Cha kutegemea hapa kikubwa ni soka. Soka nzuri. Nadhani unaijua Mashujaa.
Ndio.
Mashujaa unajua soka yetu ni ile ile. Kidogo utaalamu utaongezeka kwa sababu tulikuwa tunapambana championship. Hapa utaona kuna vitu vitaongezeka hapa katikati hapa. Lakini sisi falsafa yetu ile ya soka nzuri, mapigo na mwendo. Soka yetu vile vile. Na vile vile napenda kuwaambia mashabiki wetu, maana sisi tuna mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Napenda kuambia mashabiki wetu wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, waliopo Dar es Salaam, wapi sehemu zote Afrika Mashariki wanapotusikia, inaposikika Mpenja TV, basi wasubiri kitu bora. Sisi ndio mashujaa wa ligi Tanganyika.
Na wakati mnapanda ligi kuu tuliona vibe la mashabiki wakati mnapokelewa Kigoma, mashabiki walikuwa wengi kwelikweli. Hii inawapa hamasa kiasi gani kuelekea msimu mpya wa mashindano?
Kama huo unafuatilia ma TV mbalimbali na mitandao ya kijamii, wale watu ambao ulikuwa unawaona pale uwanjani, basi wako nje yake huwa wanakuwa mara mbili, na huwa milango inafungwa. Na mechi za Mashujaa Mashabiki wa Mashujaa wanaga mechi ya kuchagua. Ikipigwa hata mechi ya kirafiki pale basi ni full house. Kwa hiyo watarajie ni full house kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Sisi ni full house tu, uwanja lazima ujae, hakuna pa kukanyaga.
Sawa sawa.
Sisi hao ndo mchezaji namba 1 mshabiki. Sisi kuna sema mchezaji namba 10, sisi mchezaji namba 1 mshabiki. Zile tunafuata sisi. Mashabiki wetu sisi tumewaweka mbele. Kwa sababu wao ndio wametufikisha hapa.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Lakini Meja, tugusie kuhusiana na timu sasa husika. Wakati mnapanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wachezaji ambao mmepanda nao ama wameipandisha timu ya klabu ya Mashujaa, tutategemea kuwaona wote msimu ujao ama tayari kuna ambao wameshapewa thank you?
Ndio. Mara nyingi nawaambia kwamba wapenzi, mashabiki na nyie kama waandishi wa habari, watu waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Tutatoa wachezaji tunawasajili, taarifa zote zitapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Wafuatilie mitandao yetu ya kijamii. Tutatoa eneo tutakapokuwepo kwa ajili ya pre-season. Kila kitu kitakuwa specified pale katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo wawe attention muda wote sisi, muda ule wewe umesema ngoja kidogo nizime data, muda huo sisi tumeweka. Kwa hiyo muda ambao unazima data sisi tunatoa kitu. Yeah.
Sawa sawa. Tumalize kwa kuzungumza na mashabiki wote wa Mashujaa FC ambao wanakusikiliza hivi sasa.
Nachowaambia mashabiki wa Mashujaa popote pale Afrika Mashariki na Kati, kama nilivyokuambia. Tuko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi, tunahitaji support yenu. Support ile iliyokuwepo pale Championship basi iendelee mpaka huko ligi kuu. Tunawajua, tunalijua vibe lenu. Watu wangu wa Kigoma wale, tunawajua vibe lenu, vibe lenu kubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo tunatarajia vibe litaendelea kama kawaida. Asante sana.
Nikushukuru sana Meja.
Asante sana brother.
Bila shaka umesikia kile ambacho mwenyekiti wa klabu ya Mashujaa amekizungumza na kukieleza kuelekea msimu mpya wa mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ikumbukwe hawa ni wageni wa Ligi Kuu Soka, lakini tayari umekwisha shuhudia kandarasi za wachezaji wawili, Adamu Adamu kutokea Ihefu, lakini pia Abdul Nasir Asa kutokea kule visiwa vya marashi ya karafuu, lakini pia kocha mkuu Abdallah Baris. Bila shaka umeweza kujifunza ama umeweza kupata kile ambacho unatamani kukipata kupitia Mpenja TV. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na NBC. Hawa ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka nchini Tanzania Bara. Mimi naitwa mtaalamu Jade Ziza Ali Shentembo. Anayekufanya unasikia sauti hii ni Tito. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.